Jukumu lililopo mbele yenu ni mashindano ya Azam Sports Federation Cup Sudi Rashid. Mnacheza na Alliance tarehe 18 Jumamosi kwenye uwanja wa Nyamagana, Dar es Salaam, amini Mwanza, itakuwa ni Jumamosi. Tunatamani tujue mpaka sasa maandalizi yenu yakoje?
Boys.
Naam.
Kwanza maandalizi yako vizuri, naweza kusema hivyo kwa sababu mara nyingi timu yetu imekuwa ni ya wachezaji wa eneo moja.
Naam.
Maana yangu kwamba ni wachezaji ambao muda wowote unawapata na unaweza kufanya nao mazoezi kwa wakati, na kila kipindi ambapo unahitaji kuwaona nao na kuwashauri wanaweza kupatikana kwa wakati. Lakini pia lazima ujue Filipo, mwandishi wa habari, kwamba timu ipo muda mrefu.
Naam.
Hatuna timu ya kuwa tunaogota kwamba baada ya mashindano ndio hivi. Lakini timu baada ya kurejea kutoka Katavi tulipeana watu wakapumzike, baadaye tukaanza mazoezi taratibu, tukiamini malengo yetu yalikuwa ni kujiandaa hasa na mashindano ya Azam Federation, kwa sababu tulikuwa tunajua na ratiba tulikuwa nayo kwamba lazima tushiriki.
Yeah.
Likaja hili la mashindano mbalimbali kama ya ndondo, kwa hiyo yakatupa motivate ya kuwafanya wachezaji kuwa katika familia moja kwa muda mrefu.
Mashindano mbalimbali ya ndondo.
Hivyo inaweza kunirahisishia kuelekea kwenye huo mchezo, kwa sababu tayari kama fitness ya wachezaji inakuwepo na muunganiko pia, kwa sababu unaangalia kama timu inacheza ndondo unaweza kufika katika hatua fulani, kama mwalimu inakupa kitu au inakupa picha kwamba nini natakiwa nifanye, lakini weakness yao iko wapi, nini niongeze. Kwa hiyo kama kunakuwa na majazilizo au maingizo, basi anakuwa ni machache kuelekea mchezo huo.
Okay, mnakwenda kucheza na Alliance. Alliance wako daraja la pili wenzenu, although hawajafanya vizuri sana kwenye ligi. Tutarajie nini na mmepokeaje ratiba hii ya Azam Sports Federation? Ni mechi moja tu kifungo unaondoka. Mmejiandaaje Maila Boys?
Kwanza ni nafasi ya kipekee kwa vijana, kwa sababu mara nyingi katika maisha huwezi jua lini unaweza kutoka au lini ukafikia mafanikio yako. Ni ndoto ya kila mchezaji na ni ndoto ya kila mwanamichezo kuona timu ya Maila Boys inakwenda kupambana na timu kama ya Alliance ambayo ilikuwa ikishacheza ligi kuu. Na waheshimu Alliance, ni timu nzuri, lakini pia ni timu kubwa, lakini hatuwaogopi kwa sababu inapokuja swala la mpira ni the way unavyoweza kuitengeneza timu yako, chemistry yako, nidhamu yako, namna ya kuwa push wachezaji, lakini pia ile spirit ya timu ikoje. Kuelekea mechi hiyo, vijana nimewaambia kwamba kwanza ni fursa kwao, kwa sababu Alliance ni timu ambayo inatuzidi renki hapa tulipo. Kutoka sehemu moja kwenye ngazi ya ligi daraja ya tatu kwenda ligi daraja ya pili si haba, unakuwa kama mchezaji umepiga hatua na muonekano katika jamii au katika maisha yako ya mpira yanakuwa imesogea katika kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo kama vijana nimewaandaa kulingana na mechi yenyewe. Mimi naamini mechi itakuwa nzuri, kwa sababu inapotokea unakutana na timu ya Alliance. Nimefuatilia mechi za ligi kuu na nimewahi kuona live sana kama hawajabadilika, lakini mpira wao sana wanacheza mpira wa chini na ni wazuri katika eneo la midfield.
Yeah.
Kitu ambacho nafikiri hiyo bato sasa ndio itakuwa nzuri, kwa sababu hata Maila Boys wenyewe wanasanifu jina lao la Samba Boy. Ukitaka ucheze mpira wa Maila Boys, weka mpira chini. Naamini mpira utakuwa mzuri na wa ushindani.
Okay, mpaka sasa hali ya kikosi chako kiufundi, kwa sababu uzuri pia ni head coach ndiye mwalimu mkuu. Mpaka sasa maandalizi yenu yakoje kuelekea kwenye mchezo wa Jumamosi?
Kama nilivyotangulia kusema Filipo, sisi hatuna ingizo kubwa la wachezaji na wachezaji wote wako raundi hapa. Ina maana wote tunafanya nao mazoezi na wote ambao wanahitajika kwa sababu hata registration tunatumia ni ya ligi ya mabingwa wa mikoa. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao tulikuwa tunawatumia hata kwenye hizi ndondo mbalimbali zilizochezwa, jamii kubwa au asilimia kubwa ni wachezaji ambao pia tutaenda kuwatumia katika mashindano ya Azam Federation. Kwa hiyo maingizo hayatokuwa mengi sana kulingana na uhitaji, lakini pia itatokea wachezaji ambao tuliwatumia wakafika kwa wakati, kama viongozi walivyofanya juhudi zao, wameweza kuwaleta wachezaji ambao tunaona kwa idadi kubwa au ndogo inaweza ikatupushi pale tulipo, kwamba kuna kitu kimepungua, lakini yule anaweza akatuongezea.
Okay. Kuna nadhani kuna eneo la usajili kama wachezaji watano kama sijakosea, sina hakika sana. Vipi, kuna mabadiliko yoyote ambayo mmeyafanya kwa maana ya kuongeza wachezaji kwa ajili ya kwenda kushindana kwenye mechi hizi za Azam Sports?
Unahitaji kuwa na wachezaji waliokomaa kiakili ili wakupe matokeo mazuri. Haina maana kwamba waliopo hawawezi, la hasha, wanaweza kucheza, lakini hata tunaona vilabu vikubwa vinaweza vikawa na wachezaji, lakini inapokuja swala option ya kufanya usajili Inaongeza kulingana na mahitaji. Kwa hiyo kama mwalimu nilizungumza na viongozi kwamba ni namna gani tunaweza kuboresha ili tukapate matokeo mazuri. Ni kweli tumejaribu kutafuta nafasi tano za wachezaji ambao hawa tumeingiza ni wazuri na inshallah wanaweza kutusaidia kuelekea mechi hiyo.
Okay.